Huenda baadhi yetu tukajiuliza, je, nini hukumu ya kuwa na mbwa nyumbani kwako? Maana hadithi zote zinaonyesha mbwa aliowaruhusu Bwana Mtume ni watatu. Mbwa kwa ajili ya kukulindia, kwa ajili ya kuwinda wanyama, mbwa kwa ajili ya kukulindia mifugo, na mbwa kwa ajili ya kukulindia mashamba. Majumba yako wapi hapa? Nini hukumu ya kufuga mbwa kwa ajili ya kukulindia nyumba yako? Lilulamai fi lmasalati qaulan, maulama wana kauli mbili katika masala haya. Je, nini hukumu ya mbwa kwa ajili ya kulinda nyumba? Kauli ya kwanza ni ya maulama waliosema la yajuzu kilabi lihirasati lbuyut, haifai kufuga mbwa kwa ajili ya kukulindia nyumba yako. Ushahidi wao wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, istithnai aliyoileta mbwa aliyowataja ni watatu tu: anayewinda, anayechunga chunga mifugo na anaye kulindia mashamba. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya maulama ni wale maulama waliosema inafaa mtu kuwa na mbwa akawa anamlindia nyumba yake. Kiasi yao ni nini? Wakasema qiyasan min hadhihi alahadith, ni kutokana na kiasi na kipimo cha hadithi hizi. Wakasema ikiwa Bwana Mtume ameruhusu mbwa kwa ajili ya kukuwindia, kukukamatia wanyama wa pori waliohalalishwa kuliwa, na akaruhusu mbwa kwa ajili ya kulinda na kuchunga na kuchunga chunga mifugo yako, na akaruhusu mbwa kwa ajili ya kukulindia mashamba yako. Wakasema shamba na nyumba hakuna tofauti. Fa idha ajaza iqtinaa alkalbi lihirasati almashiyati wazar'i famin babi aula an yajuza lihirasati albuyut. Wakasema ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameruhusu mbwa anayelinda wanyama na anayelinda mashamba, wakasema ni mimbabi aula iwe halali mbwa anayelinda nyumba. Wakasema kwa masharti lazima awe umemchukua kwa ajili ya ulinzi. Ruhusu katika maulama wakasema uchukue kwa ajili ya ulinzi kweli, na isiwe kwa ajili ya fashion, kwa sababu marafiki zako wana mbwa, kwa sababu na marafiki wazungu wakija kwako wakukute na wewe una mbwa wa German, una mbwa wa Faransa, na wewe unakaa kizungu zaidi.